Hello, good morning na karibuni kwenye kipindi chetu cha ambacho tunafanyaga kila Jumamosi. Na leo hii tupo na mada nyingine, na leo tutakuwa tuna mgeni, tutakuwa na dada Rehema Kyando ambaye atakuwa presenter wetu wa topic ambayo inajielezea uwekezaji silaha ya kupambana na umaskini. So napenda kuwakaribisha wote kwenye live meeting yetu ambayo kama kawaida yetu ambayo tunaifanyaga Jumamosi mida ya saa 4 mpaka saa 5. Session yetu tutaenda kwa mode ya tutakuwa na introduction ambayo ataifanya dada Rehema ambaye ndo guest speaker wetu. Atajitambulisha, atajielezea yeye ni nani na ametoka wapi, credentials zake, lakini pia yeye ndio atatupeleka kwenye topic yetu ambayo kama alivyosema silaha uwekezaji silaha ya kupambana na umaskini, na mwishoni tutakuwa na closing remarks kutoka kwa dada Rehema, lakini pia tutakuwa na maswali ambayo yatakuwa yako directed kwa both speakers, kwangu na kwa dada Rehema. So nipende kuchukua fursa hii tena kuwakaribisha katika kipindi chetu cha leo. Basi bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha dada Rehema aweze kujiintroduce, lakini pia kutupeleka kwenye topiki yetu ya leo. Karibu dada Rehema.
Asante sana Jafet. Habari za asubuhi popote pale ambapo mpo, naamini mmeamka vizuri weekend hii. Kwa majina naitwa Rehema Kyando, ni Certified Financial Educator ambapo kazi yangu ni kuhakikisha kwamba Watanzania tunapata elimu ya fedha, kwa sababu tunafanya kazi sana, kwa hiyo tunahitaji kuifahamu hii fedha ambayo tunaifanyia kazi. Na darasa letu la leo litaongelea uwekezaji kama silaha ya kupambana na umaskini. Na hii ni kuhusu mimi. Nimekuwa nikifanya kazi hii kwa miaka 10 na nimewasaidia watu wengi sana kuweza kuanza uwekezaji, na naamini leo wewe pia unayesikiliza utaenda kuanza uwekezaji. Tukianza kabisa kujifunza uwekezaji ni nini, eh? Yaani, unajua wakati mwingine kuna swali liliulizwa kwamba kwa nini Watanzania wengi hawawekezi? Wengi wakasema kwamba hawawekezi kwa sababu wanahisi unahitaji fedha nyingi sana kuanza kuwekeza. Kwa hiyo leo tujifunze nini maana ya uwekezaji. Nasema uwekezaji ni kitendo cha kununua mali ambayo baada ya muda inaongezeka thamani ama inakuwa chanzo cha mapato, nikimaanisha passive income. Hapo kuna maneno manne ambayo ninatamani uyakumbuke siku zote kuanzia leo hadi hapo mbele. Neno la kwanza ni kununua mali, lakini pia ukiacha kununua mali muda, lakini pia hiyo mali iongezeke thamani ama iwe chanzo cha mapato.
Kwa hiyo fedha yako unavyotumia, unatumia kununua nini? Kwa sababu fedha yako ndo ambayo itakusaidia wewe kununua mali. Lakini pia baada ya muda, uwekezaji mwingi unataka muda na lakini watu wengi wanakuwa wana haraka sana. Ndio maana unakuta kuna watu wengi wanaingiza sana kwenye hizi Ponzi scheme nyingi, sio kwa sababu ni kitu gani kingine, ila wana haraka ya kutaka mafanikio muda huo huo, lakini uwekezaji halisi na wa kweli unataka muda, lakini baada ya muda hiyo mali uliyonunua inatakiwa iongezeke thamani. Kwa hiyo hakikisha unanunua kitu ambacho kinaongezeka thamani. Tutaona hapo mbele hizo aina mbalimbali za uwekezaji, lakini pia inakuwa ni chanzo cha mapato. Kwa sababu kuna aina mbili za vipato. Kuna active income kama jina lilivyoandikwa hapo, lakini pia kuna passive income. Tunapoongelea active ni kwamba kama wewe ambavyo kila siku unaamka asubuhi, unaenda kwenye ajira yako, unaenda kwenye biashara yako, unaenda popote unapoenda kupambana, jasho linakutoka, muda unaisha, unapata kuchoka, ili utengeneze hiyo inaitwa active income. Sasa hii active income, hichi kipato unachokitengeneza kwenye biashara, kwenye hiyo ajira, kina muda. Kina muda. Tunasema kwamba kuna kuzeeka, kuna kuchoka, kuna kupata washindani sokoni.
Safi sana. Nilikuwa
Kwa hiyo vitu ni vingi ambavyo vinaweza vikawa vinafanyaje, vinatokea.
leo.
Kwa hiyo kama wewe bado upo na nguvu, uko na muda wa kufanya hizo active income, hakikisha angalau hata 10% ama 20% unanunua mali. Tumeona pale definition ya uwekezaji kwamba kununua mali ambayo baada ya muda inaongezeka thamani. 10%, 20% ndio hiyo tunasema sasa. Kwa mfano ukifungua Timiza Fund ya hiyo asilimia yako 10 unaweza ukawa unaweka humo, 20% unaweka humo, kama umenunua hisa unaweka humo, ili utengeneze sasa aina ya pili ya kipato ambayo inaitwa passive income, kwamba hela yako inakufanyia kazi kuletea fedha zingine. Tulikuwa tunaongelea hapa kwamba Hans Macha amepata gawio la Jafet anatuambia hisa zao, unakuta mtu amenunua hisa za milioni 32 kama Hans, unapata gawio la kutosha kabisa. Kwa hiyo fedha yako inafanya kazi kwa niaba yako. So the follow, hizo zinazofuatia hapo ni aina mbalimbali za uwekezaji. Aina ya kwanza ya uwekezaji tunasema ni biashara ambayo ni biashara inayojisimamia yenyewe. Aina ya kwanza ya uwekezaji. Tukisema biashara inayojisimamia yenyewe, ina maana ni biashara ambayo umeiwekea mifumo ambayo hata bila uwepo wako inaweza kuendelea, kwamba maana watu walio wengi unakuta biashara yake yeye asipokuwepo inakuwa haiwezi kuendelea. Lakini uwekezaji ni ile biashara ambayo umeiwekea mifumo tayari na hauhitaji mtu mwingine kusimamia, yani hauhitaji kuwepo wewe ili fedha ziendelee kutengenezwa. Lakini pia aina nyingine ya uwekezaji tuna real estate. Tukiongelea real estate tunaongelea viwanja, nyumba za kupangisha, kwa sababu tumeona miaka yote viwanja vimekuwa vikiongezeka thamani, nyumba za kupangisha zinakuletea kipato, tukirudi kwenye ile maana yetu ya uwekezaji. Lakini pia tukiongelea commodities tunaongelea dhahabu, tunaongelea mambo ya agriculture, kilimo, lakini tutaongelea zaidi hisa, hati fungani na vipande ambazo hizi huduma unaweza ukazipata kwa Zan Securities. Kwa mfano unaweza ukanunua hisa, dalali wako akawa Zan Securities, unaweza ukanunua hati fungani, lakini pia vipande, tukiongelea mifuko ya uwekezaji wa pamoja, tunayo Timiza Fund ambayo unaweza ukawekeza humo. Sasa tuingie sasa tuongee, lengo letu sisi ni kupambana na umaskini. Tukiongea huku nyuma hizi biashara inajisimamia real estate, commodities, hizi biashara inayojisimamia real estate, commodities, wakati mwingine zinataka fedha nyingi sana. Lakini tukija kwenye hisa, kwa mfano kuna kampuni yenye bei ndogo zaidi Jafet ni ipi ambayo mtu anaweza kaanza kwa fedha kidogo?
Kampuni zipo nyingi. Kwa mfano let's say sasa hivi ukiangalia bei ya CRDB kwa jana ilifunga kwa shilingi 1,000. So I believe shilingi 1,000 na minimum ya hisa kununua ni 10,000, kwa maana hisa inakuwa ni rahisi kwa mtu kila Mtanzania. Yes.
Hata ukiangalia pia kwenye vipande vya mfuko wa uwekezaji wa Timiza, kianzio chake ni shilingi 10,000. So ya ni rahisi kwamba mwekezaji anaweza kaanza kidogo kidogo kama ulivyokuwa unasema, kidogo kidogo, kadri muda unavyozidi kwenda mwekezaji anazidi kuona faida inakuja kwa njia hiyo.
Sawa sana. Kwa hiyo jamani, tusiseme hatuwezi kuanza uwekezaji kwa sababu kipato ni kidogo. Hapana, hiyo tena sio sababu saizi, kwa sababu hata Timiza nafikiri unaweza ukaanza na uwekezaji kwa shilingi 10,000 peke yake, yeah.
10,000. 10,000.
Kwa shilingi 10,000 tu ambayo labda ungeenda kuitumia kwa kitu kingine, unaweza kuanza uwekezaji. Kwa hiyo tuna faida nyingi, ili ujue kwamba uwekezaji utakutoa katika umaskini, ili upate ile hamasa, lazima ujue kuna faida gani, kwa nini niwekeze? Umeona eh? Kwa nini uwekeze? Kwa hiyo hizi faida nitaziongelea sana siku ya leo na tutapata muda wa kuulizana maswali. Faida ya kwanza ya wewe kuanza kuwekeza, tunasema kujiandaa na kustaafu. Unaona hii picha hawa wazee wawili hapa, kuna huyu mzee mmoja anaonekana msafi sana, maisha yako vizuri, lakini kuna huyu mzee mwingine hapa, unajua hata wanasema hekima ya maskini haisikilizwi. Inawezekana huyu baba ambaye ni maskini hapa kawa na hekima sana, lakini kwa sababu hana hela, hata watu wanaweza kawa nini, hawamsikilizi. Kwa hiyo ili kuepuka umaskini lazima tuanze kuwekeza ili tuweze kujiandaa na kustaafu. Lakini faida ya pili ni kutupatia uhuru wa kifedha, eh? Lakini faida nyingine kujiandaa na fursa mbele yetu, na ya tatu pia ni ya nne ni kujiondoa kwenye changamoto. Sasa tutaipitia hizi faida moja moja ili tuone tunafanyaje ili tuweze kuanza kuwekeza, tuweze kuwekeza kwa bidii sana. Mimi ninapenda story. Kuna story moja, kuna huyu mzee mmoja alikuwa mwajiriwa alivyokuwa kijana, akafanya kazi, akaanza kujiandaa, akaanza kujiandaa, akaanza kujiandaa, anawekeza hapa, anawekeza pale. Huyu mzee uwekeza, akija kuwa mzee, yani huyu mtu baadaye akija kuzeeka atakuwa ana vitu vingi vya kusaidia kuendesha maisha yake. Lakini kwenye jamii zetu tunawajua wazee ambao waliwahi kuwa na fedha nyingi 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 sana, lakini nini kimetokea kwenye uzee wao? Unakuta hawana fedha, hawana watu wa kuangalia, maisha yao yamekuwa yani yanaishia pabaya mpaka unasema kwamba tufanyaje? Mm. Kwa hiyo ina maana kama hautajiandaa na uzee, hautajiandaa kustaafu kwa kuwekeza kuanzia sasa hivi ukiwa kijana, eh, kijana wa miaka 25, wa miaka 20, wa miaka mingapi, usipoanza kujiandaa, ina maana baadaye tutakuja kuwa wazee ambao ni maskini sana. Na tafiti zinasema unapokuwa umezeeka unatumia asilimia 70 mpaka asilimia 80 ya fedha unazotumia ukiwa kijana. Kwa mfano kama wewe sasa hivi ni kijana na unatumia milioni 1 kwa mwezi, jua utakapozeeka utahitaji 700,000 mpaka 800,000 ili maisha yako yaweze kuendelea. Sasa tunajua kabisa kwenye uzee nguvu zimepungua, lakini mahitaji yako pale pale, bado unahitaji kula, bado unahitaji kuvaa, bado unahitaji kuenjoy maisha, lakini nguvu za kutafuta hela ambazo unazo sasa hivi tayari nini hazipo. Kwa hiyo kama hautakuwa unawekeza sasa hivi uko na nguvu, ina maana tutashindwa kuupiga huu umaskini tutakapokuwa hapo baadaye. Eh? Lakini tunasema tafiti zinaonyesha kama ukijitahidi kuwekeza angalau asilimia 20 ya kipato chako itaweza kukuandaa vyema wakati wa kustaafu. Tunaposema asilimia 20, inawezekana wewe unafanya kazi labda unapata mshahara 500,000, angalau uweze kuwa unawekeza hiyo 100,000. Kama 100,000 basi itakuwa ni kubwa sana kwako. Kuna mwandishi mmoja vitabu anasema angalau asilimia 10, angalau asilimia 10. Fungua hapa mfuko wa uwekezaji wa Timiza Fund. Anza kuweka hiyo asilimia 10 yako kila mwezi. Kwa mfano kuna calculator inaonyesha kwamba kama utawekeza 100,000 kila mwezi, kama utawekeza 100,000 kila mwezi kwa miaka 30 ambapo utastaafu ukiwa na milioni 300. Kwa hiyo ina maana wewe tu ni kuamua kuanza kuwekeza. Lakini ukiacha hiyo faida ya kwanza, faida ya pili ni kufikia uhuru wa kifedha. Unajua sio kila mtu anapenda kwenda kazini. Right? Yaani mtu tunatamani siku moja tuamke Usiwe na kazi, yani nisiende kazini, nikae nyumbani, lakini bili zangu zilipwe, maisha yaweze kufanyaje, yaweze kwenda. Kwa hiyo kuna huyu mtoto mmoja alimuuliza baba yake, yani baba, kama kitu kimoja kingebadilishwa kwenye maisha yako, nini kingebadilika? Yule baba akamjibu akamwambia, natamani yani sipendi ambavyo kila siku naamka naenda kazini, yani kila siku naamka naenda kazini, kila siku naamka naenda kazini kwa ajili ya kutunza familia yangu. Natamani siku nikae na familia yangu nisifikirie kuhusu mambo ya umeme, mambo ya maji, mambo ya gesi, nisifikirie, ila familia yangu iweze, yani nisiende kazini, lakini familia yangu iweze kuwa vizuri. Hiyo kitu haiwezekani kama hatutawekeza jamani, eh? Kwa unapoamua kuwekeza, kwa mfano nani Timiza Fund expected asilimia itapata faida ngapi? Kwa
Yeah, kwa Timiza Fund minimum au benchmark yetu ambayo tumejiwekea return ya mwaka ni 13%. So kwa mwekezaji ambaye anaanza let's say kwa 100,000, ina maana mpaka mwisho wa mwaka hii 100,000 inaweza kukua kwa asilimia 13 kama kipande kinavyokuwa bei yake.
13%.
Yes.
Kwa maana, yeah. Kwa hiyo imagine unapata unawekeza sehemu ambayo inakupa asilimia 13. Na kitu kimoja ambacho nimegundua katika kufundisha Watanzania walio wengi ni kwamba hatujafahamu kwamba uwekezaji unatupa kitu kinaitwa compound interest, kwamba hii faida yani kama ambavyo ametuambia Japhet kwamba tunapata faida asilimia 13 baada ya mwaka, lakini ile fedha jinsi unavyoendelea kuiweka ile asilimia 13 inakuwa na yenyewe ni kama sehemu ya mtaji, kwamba na yenyewe inazaa faida nyingine. Ndio maana inaitwa compound interest, inaitwa faida jumuishi, kwamba unapata faida kutoka kwenye mtaji ulioweka, lakini pia unapata faida kutoka kwenye ile faida iliyozaliwa mwaka jana. Kwa hiyo jinsi unavyoiacha kwa muda mrefu inakuja inakutengenezea fedha nyingi. Ndio maana tunasema ukitaka uhuru wa kifedha, angalau jipe miaka 10 mpaka 15 ya kukusanya huo uwekezaji. Unaweza ukasema okay, mimi ninaona watu wengi wanafanya maamuzi tofauti tofauti. Kuna wengine wanaamua kwamba nitawekeza labda asilimia 30 ya kipato changu kila mwezi kwa miaka 10. Mwingine anasema nitawekeza labda asilimia 10. Mwingine anasema atawekeza. Sasa unakuta hii compound interest inavyoenda inavyoenda, huyu mtu baadaye anakuja kuwa na kipato kikubwa sana kiasi kwamba bili zinaweza zikawa zinalipwa na uwekezaji wake. Pale mwanzoni tumeongelea aina mbili za kipato, tumeongelea passive income. Tukasema passive income ni fedha yako inafanya kazi kwa niaba yako. Fedha umenunulia hisa, fedha umenunulia vipande, fedha umenunulia bond, inaenda huko. Kulikuwa kuna mnada hapa recent, ndio ambao
Yes. Ulikuwa miaka 2 wa wiki iliyopita.
wa wiki iliyopita, miaka 2.
Yes. Miaka 2.
Yeah, kwa hiyo imagine umeweka hela yako miaka 2 unakuja unapata faida asilimia 12 kwa mwaka, kila mwaka.
Asilimia 10 kila mwaka.
Kwa hiyo fedha yako inafanya kazi kwa bidii kwa niaba yako.
Yes.
Kwa hiyo unavyojipa miaka 10 ya kuwekeza kwa bidii, ina maana zile return baada ya muda, zile faida baada ya muda zinatosha kuendesha maisha. Kwa mfano, na mfano mmoja wa huyu mzazi wao ni watu wazima kidogo, wana miaka inaenda 40 wanaelekea 50. Walivyoona kwamba watoto wao wako kwenye umri ambao wanasoma na wakatamani kuwapa elimu nzuri sana. Kwa hiyo wakaamua kukusanya, wao inawezekana ikusanya kiwango kikubwa cha fedha, lakini naamini kuna Watanzania ambao wanaweza. Walikusanya milioni 300 yeye na mume wake. Walipokusanya milioni 300 wakanunua bondi za serikali za miaka 25 kwa asilimia 15. Kwa hiyo ina maana wanapata milioni 45 kila mwaka, na hiyo milioni 45 hawa watoto wao watatu wote wanawasomesha kwenye shule za international ambazo kila mmoja anagharimu milioni 15. Kwa hiyo anasema wao swala la ada sio tena, wakati wa Tanzania wengine ikifika Januari ada, Julai hii watoto wanaenda shule saizi. Kuna mtoto anaenda shule Jumatatu na hajajua anaendaje. Kwa hiyo uwekezaji unatupa uhuru wa kifedha kwamba unatuzalishia kipato cha kutosha kuweza kukidhi mahitaji ambayo tunayo, lakini pia jamani, kujiandaa na fursa zilizopo mbele. Unapokuwa unazoea kuweka tabia ya kuwekeza mara kwa mara, unaweza ukapata fursa kubwa hapo baadaye. Kwa mfano unaendelea kuwekeza labda na ni Timiza Fund, kila mwisho wa mwezi ukipata unawekeza, kila mwisho wa mwezi ukipata hela unawekeza.
Kila mwisho wa mwezi ukipata hela unawekeza, eh? Hiyo tabia yani, nafikiri katika tabia ambayo Watanzania inabidi tuanze kujifunza ni tabia ya kuweka akiba, kwa sababu watu wengi hawaweki akiba kabisa. Kwa hiyo tabia ya kwanza ni kuweka akiba, na ukiweka akiba, weka maeneo ambayo yanakupa faida kubwa. Kwa hiyo unapojizoesha tabia ya kuweka akiba mara kwa mara, imagine IPO imetokea. Tuambie IPO kidogo ni
Haya, ha. Na Rehema anajaribu kusema kwamba IPO ni pale kampuni inapokuja kuuza hisa zake kwa mara ya kwanza. Ya, so kampuni ikija kuuza hisa zake kwa mara ya kwanza huwaga inakuja kwa price ambayo imeshakuwa set. Kwa mfano mzuri, labda kipindi Vodacom ilivyoenda IPO yake, price ambayo ilikuwa set kwa 850. So ile inakuwa ni kwa mara ya kwanza kampuni imeingia sokoni. So dada Rehema anajaribu kusema kwamba ukiwa unaweka akiba alafu ikaja IPO, ile fursa unaweza ukaitumia vizuri, kwa sababu tayari una akiba yako au tayari una uwekezaji wako ambao labda ni Timiza, unaweza ukasema ukachukua some funds kwenye Timiza ukaenda kuwekeza kwenye IPO.
Yeah, kabisa.
Yes.
Kwa hiyo imagine fursa inatokea. Kwa mfano tulikuwa tunaangalia ripoti inaonyesha sekta inayofanya vizuri Tanzania ni electricity. Sasa imagine shirika letu likaamua kujiorodhesha, na maana ni kampuni inayofanya vizuri na inaweza hisa zake zitafanya vizuri, ina maana imagine una akiba umeshaweka pale Timiza Fund, ni kwenda kuuza vipande vile na kwenda kununua hisa ambazo zinafanya nini vizuri. Kwa hiyo tunapokuwa tunaweka akiba, jamani, tunajiandaa na fursa ambazo zinaweza zikatokea. Tunaona kwenye jamii, unasikia kuna mzee fulani anauza nyumba yake au kuna mtu anauza kiwanja, wana mgonjwa eh. Kwa mfano kama hii, mfano kama mtaani kwetu kuna mzee ana kijiji chake, sababu watu walikuwa wakitaka kuuza nyumba zao, alikuwa na fedha za kuwalipa. Yaani yule mzee alikuwa ameanza, yani unakuta mtu anataka kuuza, anamtafuta, anambia mzee, ninataka kuuza hii nyumba. Yule mzee anamwambia shilingi ngapi? Kwa hiyo anamlipa nusu, afu nyingine anaendelea kufanya kumlipa. Walikuwa wanamfuata yule mzee kwa sababu walikuwa wanajua yule mzee ana akiba, atawalipa hela yao pale pale, hamna kuzungushana, hamna kufanya. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ameshaweka tabia ya kuweka akiba. Kwa hiyo ana kijiji chake, ana wapangaji almost 50 ambao kila mwezi wanamlipa, lakini hakuanza pale pale mwanzo, alianza zamani na aliweka tabia ya kuweka akiba, na hiyo ambayo IPO tumeweza kuiongelea hapo. Lakini pia jambo la mwisho, kujiondoa kwenye changamoto. Jamani, sisi ni binadamu mm? Lakini biashara ama ajira zinabadilika sana. Unaweza ukawa una biashara nzuri sana, lakini akatokea competitor, uelewi hata ametokea wapi, mshindani kwenye hiyo biashara yako, na biashara yako ikayumba sana. Lakini pia ajira zinabadilika sana eh? Kwa mfano tuliona alivyoingia Trump madarakani huko Marekani na wafanyakazi wa USAID ambavyo wengi sio tu Tanzania lakini mataifa mengi, wale wafanyakazi ndani ya usiku mmoja maisha yao yakawa yamebadilika kabisa. Lakini kama huyu mtu tayari alikuwa ameshajizoesha kuweka akiba na kuwekeza kwenye hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja kama Timiza, kuwekeza kwenye hisa na hisa za kutosha, ni kitendo tu cha kuuza sehemu ya hisa zake na kutafuta fursa nyingine ya kufanya labda biashara ama kitu kingine mm? Lakini tuna magonjwa, yani katika vitu ambavyo vinatumia fedha nyingi za watu ni pamoja na magonjwa eh? Lakini msiba umetokea, unakuta inategemea na kuna familia ambazo inabidi wewe umefiwa na wewe utoe fedha uhakikishe msiba umeisha. Kwa hiyo unakuta msiba ukiisha, mtu yaani anakaribia kufilisika kwa sababu fedha nyingi ametumia. Lakini ajali, unakuta wewe ndo tegemezi wa familia mm? Umepata ajali, umeumia mkono, umeumia miguu, huwezi tena kwenda kazini, unajikuta umebaki kuwa maskini ndani ya usiku mmoja. Kwa hiyo tukijenga hii tabia ya kuwekeza mm? Yaani tukiamua sasa kutengeneza hii tabia ya kuwekeza tunapokuwa na maisha mazuri, kwa sababu kuna watu wanasubiri mpaka shida itokee ndo iwafundishe. No, usisubiri mpaka shida itokee ndo ikufundishe. Anza sasa wewe mwenyewe kwa kutenga huo utaratibu, maana watu wengi wananiambia gani, kuna mambo mengi sana, sijui ufanye hiki ufanye hiki ufanye hiki. Ndio, katika hayo mambo mengi ingiza na kuweka akiba na uwekezaji, ili iwe jambo mojawapo la muhimu kwako, iwe kama sehemu ya maisha, ili tuweze kupambana na huu umaskini ambao upo. Mm? Kwa mfano umeanza tu kazi kijana, unalipwa labda 300,000, unalipwa 500,000.
Unalipwa sijui, ili kuepuka mikopo, ili kuepuka kuingia kwenye changamoto nyingi, anza tu kuweka akiba hata 5%, 10%. Eh? Tumeambiwa unaweza ukaanza kuwekeza kwenye mfuko wa Timiza kwa shilingi 10,000 peke yake. Eka humo shilingi 10,000 kila mwezi, ukipata hela ya ziada, ukipata sijui fedha nyingine, weka humo. Ukiwa unaendelea kuweka humo, nakumbuka mimi nilianza kuweka akiba mara ya kwanza kabisa, niliamua tu kuweka akiba kwenye benki, nikaweka standing order, nikawa nakata 50,000 kwenye mshahara wangu kila mwezi. Yaani hiyo ndo ilikuwa akiba yangu. Actually hiyo ni akiba yangu ya pili. Akiba yangu ya kwanza nakumbuka nilikuwa nimeweka kwenye kibubu. Nilinunua kibubu hicho. Kilikuwa kikubwa sana. Wakati ndo nimeanza kazi mwaka 2019 nafikiri. Kwa hiyo nikawa nimeweka kibubu ni mwaka mzima. Nilikuwa lengo langu ninunue zangu simu nzuri, lakini sasa nikaja nikaishia kununua TV. Lakini ile siku nafungua kibubu nimekiweka, I was really happy. Yaani nilifurahi sana kuona okay, hii ni hela yangu nimeweka mwenyewe kwa jitihada zangu. Kwa hiyo kuweka akiba ni tabia mpya ambayo lazima tujifunze. Lakini nakumbuka mara ya pili nikaenda benki nikaweka standing order, nikafungua akaunti nyingine, nikawa nakata 50,000. Mpaka ule mwaka unaisha nikakuta kwenye akaunti yangu ya benki kuna 600,000. Jamani, the happiness I had, I was really happy kwa sababu nikaona okay, hii ni hela yangu. Unajua akiba ni fedha yako ambayo umeiweka wewe mwenyewe, sio ya mshahara kwamba mtu amekulipa kwamba umepambana kazi. Ah, no, ni hela ambayo umeamua kujiwekea wewe mwenyewe. Kwa ina maana ukianza kuweka hivyo, hamna kitu ambacho kitakuzuia. Unaweza ukajikuta umeanza hata kufanya uwekezaji mwingine, kwa sababu utaona okay, kama nimeweza kuweka akiba imefika 600,000 kwa mwaka, ina maana nikiongeza inaweza ikafika kiwango fulani, naweza nikaanza kununua kiwanja eh? Naweza kumbe sio gari, sio lazima nikope, naweza nikanunua kutoka kwenye akiba zangu eh? Kumbe naweza nikafanya chochote cha maendeleo kwa sababu tu umetengeneza tabia mpya ya kuweka akiba. Kwa hiyo jamani, niwashukuru sana na leo naamini tutaenda kupambana na huu umaskini kwa sababu tunaenda wote kuanza kuwekeza. Asante sana Japhet na asanteni wote. Karibuni kwa maswali na majibu.
Asante sana dada Rehema. Nahisi wasikilizaji wetu wamepata vitu vingi sana, lakini kwa niaba tu wale ambao labda walichelewa kuingia au walikuwa wanapata changamoto na kujoin kwenye meeting, ningependa tutoe tu a little bit ya recap ya vitu ambavyo dada Rehema alikuwa anazungumzia. Tulikuwa tunazungumzia jinsi ya kujiondoa kwenye umaskini kwa kupitia uwekezaji. Na kama nimekunote vizuri dada Rehema, kuna vitu ambavyo mwenyewe nimevitake kama point yangu kwamba kwenye uwekezaji lazima kuwa kuna discipline, kwa sababu umezungumzia kitu kinaitwa kwamba kila tuwe yani kwenye active income yetu ambayo tunaipata kwenye kazi zetu za kila siku lazima tuwe tunatenga a percent ambayo itatusaidia mbeleni.
Kwenye kazi za kila siku.
So hiyo ni discipline, kwa sababu unajitengenezea rules, unajitengenezea guidelines kwamba mimi nitakuwa natenga let's say 10% ya mshahara wangu. So hiyo itakuja kunisaidia kwenye huko mbeleni nikija kustaafu.
Huko mbele baadaye.
So hiyo ni kwenye uwekezaji lazima tuwe na discipline, lakini point nyingine ambayo nimekunote ni consistency, kwamba unapozidi kuwekeza hiyo 10%, labda sema huu ndo mwaka wangu wa kwanza nikawekeza kwa miaka 20, hiyo consistency nikienda kuifuatilia na ile discipline yangu nikiendelea kuizingatia, ina maana nikiwa mzee au nikijiandaa kustaafu nitakuwa niko vizuri.
Kabisa.
Lakini pia kitu kingine umetufundisha Rehema ni kwenye savings kwamba bwana tujaribu kusave hela zetu ili tujiondoe na changamoto mbalimbali.
Tujiondoe na changamoto.
Umezungumzia changamoto za misiba, tunazungumzia changamoto za ajali, za magonjwa.
Ajali.
So na savings umetuambia kwamba tusisave tu hela sehemu yote, maana wewe mwenyewe ulianza kwenye kibubu lakini baadaye ukahama. Yes.
Nikahama, nikaja benki, baadaye nikaja mifuko ya uwekezaji.
Yes, so yeah, kwenye so ina maana kwamba wawekezaji wetu ambao walikuwa na vibubu vyao, huu ni muda sasa kufikiria kwamba kwenye kibubu utaweka 10,000, ukija wiki ijayo utaikuta 10,000 ile ile.
Yeah. Ile ile.
Yes, lakini ukisema uwekeze kwenye mfuko wa Timiza, ukiweka leo 10,000 hautaikuta ile 10,000, utakuta kuna percent imeongezeka kwenye ile 10,000 unaweka.
Hautakuta.
So hiyo savings kama hizo ndo ambazo zinaweza kutusaidia mbeleni. So yeah, hiyo ilikuwa tu ni recap kwa upande wa wasikilizaji ambao walichelewa kujoin au wasikilizaji ambao hawakupata nafasi ya kuingia mapema. So nipende kukaribisha maswali kutoka kwa wasikilizaji wetu, kama kuna mtu yoyote mwenye maswali kwa dada Rehema, kwa Zan Securities, tuko hapa kwa kusikiliza. Yes, karibuni kwa maswali.
Karibu Anita, nimeona umenyosha mkono Anita. Hello? Anita, nimeona ume raise mkono wako.
Oh,
Karibu.
Hello, nasikika?
Yes, unasikika.
Ya, nilikuwa nauliza namna ya kufungua hii akaunti ya Timiza.
Yes, karibu sana Anita. Kufungua akaunti ya Timiza siku hizi imerahisishwa sana. Kwa kutumia simu yako ya mkononi unaweza ukaingia kwenye App Store kwa wale ambao wanatumia simu za iPhone, na kwa wale ambao wanatumia simu za Android unaweza ukaingia kwenye Play Store uka download application inaitwa Zan Invest. Application hii ndo ambao unaweza ukatumia kwenye kuanza uwekezaji wako wa Timiza. So vitu ambavyo unavihitaji kuwa navyo kipindi unataka kufungua akaunti, lazima uwe na active email, mobile number ambayo iko active, lakini pia lazima uwe na kitambulisho chako, kiwe cha taifa, kiwe leseni au iwe kadi ya mpiga kura. Hiyo unaweza ukafungua akaunti ya Timiza. Yes, sasa ukishafungua application yako ya Zan Invest utaambiwa uandike email yako na utaambiwa uandike namba yako ya simu. So kama mwekezaji ambaye tayari ushafunguaga account kipindi cha IPO au kipindi kingine kabla ya application, ina maana ile email yako itakuwa tayari kwenye database yetu na moja kwa moja utapelekwa kwenye akaunti yako. Lakini kama ni mwekezaji mgeni kama dada Anita, ina maana kwamba ile credentials zako hazitakuwa kwenye database yetu. Ina maana sasa utabidi uanze kutengeneza password yako. Utatumia one time password kwa kutumia namba yako ya simu ama email kwa vyovyote vile ambavyo itakuwa rahisi kwako. Baada ya kutumia one time password utatengeneza password yako, maanake tunasema uwekezaji pia ni siri ya mtu. So utatengeneza password yako na hakikisha utatengeneza password ambayo unaweza ukaikumbuka, lakini hata kama ukija kuisahau, tuko hapo kwa ajili ya kusaidia kuikumbuka. So baada ya kutengeneza password yako utajaza details zako nyingine, kwa mfano information zako kama za kibenki, ndugu yako wa karibu ambayo tutamtafuta kama tukishindwa kukupata wewe. Na ningependa tu kuwa taarifa wawekezaji wengine kwamba ile next of kin sio mtu ambaye atakuja kurithi zile mali, lakini ni mtu ambaye tutamtafuta kama tukishindwa kukupata. So yes, utajaza taarifa zako. Baada ya hapo baada ya kujaza taarifa zako utabidi uupload kitambulisho chako kama ni cha NIDA, kama ni cha mpiga kura, kama ni passport utabidi uiupload. Kwa utaipiga picha na kuiupload. Kuna sehemu ya signature utasign. Baada ya hapo utakuwa umeshakwisha fungua akaunti yako ya Timiza kwa kutumia Zan Invest. Lakini pia kwa wawekezaji ambao watashindwa kufungua akaunti ya Timiza kwa kutumia application, pia tuna online portal yetu ambao ukiingia kwenye Zan Securities website utaenda kwenye upande wa online forms, kuna fomu ambayo unaweza ukaijaza online ya application ambapo utapatanisha kitambulisho chako pamoja na risiti ya kwamba umeshaanza uwekezaji wako aidha kwa shilingi 10,000 kwa wale wa reinvestment au kwa shilingi 1,000,000 kwa wale ambao wanataka annual income distribution. So hizo ni njia mbili ambazo mtu anaweza kufungua akaunti kwa kupitia mtandao, lakini kwa wale ambao watashindwa kabisa kufungua kwa njia ya mtandao, basi tunapenda kuwakaribisha kwenye ofisi zetu ambazo zinapatikana jengo la Viva Tower Upanga. Tuko first floor, au unaweza ukapiga simu kama zinavyoonekana hapo 0756 111 888 na tunaweza kukusaidia. Asante na kukaribisha. Kuna maswali mengine? Boy, na Boy alikuwa next kwenye swali.
Asante. Swali langu ni kwamba kwanza nina ombi, alafu nitauliza swali. Ombi langu ni kwamba kipindi mlivyokuwa mnaelezea hapo, kuna slide zile zilikuwa zinapita. Sasa kama kuna uwezekano pia tulikuwa tuna, mimi kwa upande wangu nilikuwa naomba kupatiwa, lakini jambo la pili nilikuwa naomba kufahamu zaidi kuhusiana na hii Timiza Fund, kwa sababu kwenye maelezo yako kwa mfano sasa hivi ulivyokuwa unatoa, kwa hiyo hii ni tofauti na ile kwa mfano labda mtu ana app ya DSE Kiganjani, labda huku sasa broker wake ni Zan Security. Sasa kwa hiyo ina maana kuna utofauti baina ya uwekezaji ule kule wa hisa na huu huku wa Timiza Fund. Hilo ndo swali langu la kwanza, lakini swali la pili nilikuwa naomba kufahamu kwamba kwa mfano sasa hivi tunaona kama vile CRDB ina rise. Je, sasa huu ni wakati sahihi kwetu, itaendelea kupanda au kushuka? Hii ni kama tu ushauri labda na, ni wakati gani sahihi hasa wa kununua hisa kwa kampuni fulani. Lakini pia nilikuwa swali nani lingine, ombi lingine kwamba mnaweza mkatufafanulia labda hata kampuni tatu au nne ambazo nzuri kwa wakati huu labda kwenye mtu kununua hisa. Asante sana.
Sawa, asante Boy kwa swali lako. Ningeanza kwanza kwa kujibu ombi lako la kwanza la kwamba tuweze kushare slide. Slide pia tutazishare. Kama upo kwenye group letu la WhatsApp tutazishare kwenye group letu la WhatsApp, lakini kama bado hujajiunga na group letu la WhatsApp, kuna namba zetu hapa za WhatsApp, utatutumia ujumbe na tutakupatia link.
Tumia ujumbe na tutakupatia link.
Kama huja mute, tafadhali naomba umute nani yako.
Kama huja mute, mute na.
Yes, utatumia ujumbe kwenye namba zetu za WhatsApp, tutakupatia link ya kujiunga na group letu ambapo tunatoa information, lakini pia tunaendelea kuwafundisha wawekezaji kupitia group letu. So tukienda kwenye swali lako la pili kwenye utofauti kati ya uwekezaji wa kwenye DSE na uwekezaji kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Okay. Uwekezaji kwenye, tukianza na mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni kwamba huku wawekezaji wanakuja wanakuwa ni wengi, kwamba kwa sababu tunajua kwamba ukienda peke yako unaweza usiwe na ile financial muscle ya kupata profit ambayo ni at least ni kubwa, lakini ukienda mkitembea wengi au mkiwa pamoja kama units, yani mkiwa kama unit kwamba wote mnawekeza hela zenu kwa fund manager ambayo ni Zan Securities, alafu Zan Securities kwa sababu anakuwa na team, tuna team ya professionals ambayo wana experience well over 15 years in the market, kwamba anakuwa anaweza kuwekeza kwenye masoko ya hisa lakini pia kwenye masoko ya hatifungani. So akicombine hizi profits ambazo zinapatikana hizi sehemu mbili, ndo ambapo ile faida inakuwa inarudi kwenye mfuko kwa njia ya return, ambapo tulisema kwamba return benchmark yetu kwa mwaka ni 13.5. Sasa kuna wawekezaji wengine ambao wana financial muscles za kuingia peke yao kwenye government bonds, lakini labda hawana ujuzi wa kuinvest kwenye masoko ya hisa. So huyu anakuwa anapata sawa profits za kule kwenye sehemu moja kwenye bonds, lakini profit ambazo zinapatikana kwenye hisa anashindwa kuzipata. Lakini ukuta mwingine ana ujuzi wa kuwekeza kwenye masoko ya hisa, lakini hana ujuzi wa kuwekeza kwenye masoko ya bonds au hana financial muscle ya kuwekeza kwenye bonds. So huyu anakuwa anakosa zile faida ambazo zinakuja na uwekezaji katika bonds. So mfuko wa uwekezaji wa pamoja unagather watu wote hawa, unakusanya hela zao kwenye pool moja au kwenye fund moja, ambao sasa ile team of professionals ya fund management ambao ni Zan Securities wanatumia zile hela kwenda kuwekeza. Lakini uwekezaji ambao sasa unakusema kuwekeza kwenye hisa au kuwekeza kwenye DSE ni kwamba mtu anakuwa anaenda kuwekeza kwenye kampuni specific. Let's say leo hii umezungumzia CRDB. Leo hii unachukua hela zako unaenda kununua hisa katika CRDB, ina maana unaenda kununua umiliki, a part of ownership ya CRDB unaenda kununua kulingana na ile hela ambayo umeenda kuwekeza. So kuwekeza kwenye DSE au kutumia ile DSE app ni kwamba umefungua akaunti yako uwekezaji kwenye hisa, lakini kufungua account kwenye Zan Invest kwamba unafungua akaunti ya Timiza ambayo utakuwa ni mmoja wa shiriki katika ule mfuko wa uwekezaji wa pamoja wa Timiza. Lakini pia kwa kuwafahamisha tu wawekezaji wetu au wateja wetu ni kwamba pia kwenye Zan Invest tuna uwezo, kwa sababu tumeintegrate system zetu na DSE, ni kwamba unaweza ukafungua akaunti yako au unaweza ukalink akaunti yako ya DSE kwenye Zan Invest. So Zan Invest ni application ambayo inakupa faida mbili, kwamba unaweza kuwekeza kwenye mfuko wa uwekezaji wa pamoja wa Timiza, lakini pia unaweza ukaendelea uwekezaji wako kwenye DSE ukiwa unatumia Zan Invest. So Zan Invest imejidiversify kwamba kwenye shares tupo, lakini pia kwenye mfuko wa uwekezaji tupo, lakini hata kwa wale ambao wanataka kufungua akaunti zao za BOT CDS, ambao wanataka kufungua akaunti za uwekezaji kwenye bonds, Pia unaweza ukafanya hivyo kutumia application ya Zan Invest. So Zan Invest ni application ambayo imediversify kwenye mambo mengi. So kila siku tunaendelea kutoa updates. Swali lako la pili ulikuwa unauliza kuhusu CRDB na umeona kwamba recently, within the past 2 weeks, price inaendelea kupanda kwa sababu imetoka 790 mpaka sasa iko 1,000. The reason behind kupanda huku ni kwamba demand imeongezeka sokoni. Kuna anticipation kwamba second quarter financials za benki ya CRDB zinaweza zikatoka mwezi huu wa saba. Sasa anticipation ya watu ni, ya investors ni kwamba kama hii kota ya pili ikawa nzuri kuzidi kota ya pili ya mwaka jana, basi hata faida ya mwisho wa mwaka inaweza ikawa kubwa. Na kumbuka siku zote faida ikiwa kubwa, watu wanategemea kuwa dividend nayo inaweza ikawa kubwa. So bado tunaendelea kusubiria matokeo ya robo ya pili ya mwaka ya CRDB ambayo yanaweza kutoka mwezi huu wa saba, inaweza kuwa mwezi wa saba katikati au mwezi wa saba mwishoni, lakini yakishatoka matokeo hayo, hapo ndo tipo sasa tunaweza tukasema confidently kwamba okay, CRDB imeperform kwa kiasi gani kwenye robo ya pili ya mwaka huu ukilinganisha na robo ya pili ya mwaka jana. So yeah, demand imeendelea kuongezeka, ndio kitu ambacho kimepush price kuongezeka sokoni, na demand imeongezeka kwa sababu ya hiyo anticipation ya matokeo ya robo ya pili ya mwaka. Lakini pia uliomba tuweze kufafanua angalau makampuni matatu ambayo yanafanya vizuri, na kwenye market so far tumeona kwamba kuna makampuni kadhaa yameendelea kufanya vizuri, ikiwemo CRDB yenyewe, kwa sababu ukiangalia kuanzia mwanzoni wa mwaka kipindi inafungua mwaka ilikuwa shilingi 670, lakini sasa hivi iko shilingi 1,000, so kuna percent imeongezeka kwenye bei ya CRDB almost shilingi 330 imeweza kuongezeka kwenye price yake. Lakini pia kuna counters kama NICOL ambayo nayo ilianza mwaka kwa shilingi 580 mpaka sasa hivi tunaweza kuona iko 1,130. So inayo imeweza kuongezeka na imeongezeka pia kwa sababu watu NICOL ameinvest kwenye NMB na CRDB. So NMB na CRDB zinapokuwa zinafanya vizuri, pia investors wana hope kwamba hiyo translation inaweza ikatranslate kwenye faida ambayo itakuja mwishoni wa mwaka ya NICOL. So yeah, hiyo ni nani nyingine, kampuni nyingine ambayo inafanya vizuri, lakini pia tumeona Mkombozi Bank ambayo kwa mwaka huu, kwa mara ya kwanza ndani ya miaka mingi imeweza tena kutoa gawio la shilingi 92. Na gawio hili limekuja baada ya kampuni hiyo kutangaza faida ambayo ilikuwa ni substantial kwao kuweza kutoa gawio la shilingi 92 kwa mwaka huu. So ni kampuni nyingine ambayo kwa mwaka huu, nusu mwaka huu imeweza kufanya vizuri na performance yake inazidi kuvutia wawekezaji, ndio maana tunazidi kuona demand yake inazidi kukua kwenye market. Yes, labda ningekaribisha swali lingine. Kama kuna swali lingine, karibu. Naona mkono kutoka kwa
Hello.
Yes, karibu.
Ya, nilikuwa naomba kuuliza swali.
Naam.
Ya, nimekuwa nilinunua share za Precision. Sasa kwa nyie, kwa upande wenu nyie, mnaweza kuanticipate kwamba Precision inaweza ikarudi kuperform vizuri kwenye soko la hisa?
Yes, asante Anton kwa swali lako. Umesema kwamba umenunua hisa za Precision in hopes kwamba inaweza ikarudi kwenye nani. So yeah, Precision ni bado ni counter ambayo tunaendelea kuifanyia utafiti kwa sababu nayo ndani ya miaka kadhaa haijaweza kutoa dividend, na tunajua kwamba kwenye soko letu investors wana react sana kwenye news za dividend, kwa sababu hicho ndo kama alivyokuwa anasema Darema kwamba ni passive income ambayo watu wanapata. So tunaendelea kuimonitor Precision Air kuangalia kwamba in the coming years kama wanaweza wakapata profit ambao wanaweza kurudisha dividend. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza ikapush price yao, kwa sababu sasa hivi price yake tumeona imeanza kushuka tangia mwanzoni mwezi wa sita, ilikuwa shilingi 400 mpaka sasa iko 305, kwamba inaendelea kushuka kwa sababu supply yake, kwa sababu unajua Kushuka kwa bei ina maana supply imeongezeka, lakini kupanda kwa bei ina maana demand imeongezeka. So forces za supply na demand zinaendelea kufanya kazi kwenye soko letu, na tangia wabadilishe sheria hizi mpya za DSE tumeweza kuona kwamba hizi forces za demand na supply zinaweza kuwa utilized vizuri. So sasa hivi tunaona kwamba inaendelea kushuka bei kwa sababu supply au wawekezaji wanaona kwamba hawapati any sort of passive income kutoka kwenye Precision Air, ndio maana supply yake inazidi kushuka. So but we'll keep monitoring it, na kama kutakuwa kuna any changes au kutakuwa kuna any corporate news ambayo inatoka kwenye counter ya Precision Air, tutaendelea kuwa inform wawekezaji wetu. Nyutwa, ulikuwa na swali Nyutwa?
Eh,
Karibu. Tafadhali ungeweza ku unmute mic yako kabla hujauliza swali.
Nasema asante, naomba kuuliza. Napata changamoto kwenye kununua vipande vya Timiza Fund. Naomba ungenielekeza namna ya kununua vipande, maana nishafungua akaunti tayari.
Ah, okay. Sasa kwa wale ambao tayari kushafungua akaunti kama umefungua kupitia application, ina maana kwamba unaenda kwenye sehemu imeandikwa buy au imeandikwa nunua vipande. Ukishaingia kwenye buy utachagua investment plan yako kama ni mara ya kwanza. Kama ni mara ya kwanza utachagua investment plan yako. Kama ni reinvestment, yani kwamba kila mwisho wa mwaka kwa faida ile ya ziada au tunasema surplus ambayo itapatikana, hela yako iwe reinvested, au kwa wale ambao wanataka ile faida ya ziada ambayo inapatikana kwenye mfuko warudishiwe annually, ina maana wao watachagua annual income. Sasa hao wana ni category mbili tofauti. Kwa wale ambao watachagua reinvestment, ina maana wataanza kwa kianzio cha shilingi 10,000. Wale ambao watachagua annual income wataanza kwa kianzio cha shilingi milioni 1. So ukishachagua plan yako, let's say umechagua reinvestment, ina maana sasa utabidi uweke unataka vipande vya kuanzia shilingi 10,000. So kama ni shilingi 10,000 hiyo hiyo utaandika shilingi 10,000 alafu uta place order yako. Kwenye kulipia kuna njia takriban tano za kulipia. Unaweza pia kutumia Airtel Money, Vodacom, Yas, Mwanga Hakika ama CRDB. Sasa tukianza na hizi mitandao ya simu hizi tatu ambazo nimetaja, Airtel, Vodacom na Yas, kwamba ukishaandika kwamba simu umechagua Yas, utaandika namba yako ya simu ya Yas, alafu application itajaribu kuinitiate push to pay. Ukishafanya hiyo push to pay kwamba utaandika namba ya siri na utathibitisha muamala wako, ina maana sasa automatically ule muamala wako utakuwa umekuwa received na Timiza, na utapokea message kutoka kwa Yas kwamba hela yako imekuwa received. Baada ya hapo utabidi usubirie ndani ya 1 hour 30 minutes ile nani yako itakuwa itasoma kwenye holdings. Lakini ukipata changamoto yoyote kwamba bado na holdings zako hazijasoma au hazija reflect ule uwekezaji wako ambao umefanya, tafadhali tunaomba ututafute ili tuweze kurekebisha au tuweze kukusaidia na hiyo changamoto unayoipata. Nahisi nakuwa nimejibu swali lako.
Asante sana.
Karibu Prosper Kisongo. Prosper, naona ulikuwa umenyosha mkono, ulikuwa na swali. Basi Murimba, kama una Murimba nayo kama una swali pia karibu, wakati ukimsubiria Prosper aweze ku
Asante. Nilikuwa nauliza kulingana na maelezo uliyotoa kuhusu performance ya CRDB, kama tunataka kuwekeza wawekezaji, muda mzuri ni sasa hivi au baada ya ripoti kutoka au lini?
Okay. I would say kwamba muda mzuri wa kuwekeza ni pale mwekezaji anapokuwa tayari kuwekeza, lakini kuwekeza kabla ripoti haijatoka inakupa advantage ya kwamba kama ripoti ikitoka na matokeo mazuri, ina maana price itaendelea kupanda kwa sababu investors watakuwa wana increase confidence yao kwenye counter, na watu wakiendelea ku increase confidence yao, ina maana demand itaongezeka sokoni. So muda mzuri ni pale ambapo mtu anakuwa yuko tayari, lakini kabla ripoti haijatoka inakuwa rahisi kwa sababu Unaweza ukajiweka kwenye position nzuri kwamba okay, ripoti ikitoka na matokeo mazuri tayari upo kwenye position ya kucapitalize na hiyo profit ambayo itakuja kama prices zikiendelea kuongezeka. So sasa hivi bado ni anticipation. Anticipation inaweza ikaenda both ways, inaweza ikaenda ile kitu ambacho wawekezaji walikuwa wanakitaka kwamba performance ikawa iko vizuri, lakini inaweza ikawa performance iko vizuri, lakini sio level ambayo wawekezaji ambao walikuwa wanaitaka. Hicho kitu nacho kinaweza kikafanya anticipation isiende kwenye upande ambao watu walikuwa wanauhitaji. So muda wa kuwekeza unaweza kuanza kuwekeza sasa ambao soko ime price CRDB kwa shilingi 1,000.
Na nikiongezea hapo pia kwa jicho la mwalimu tunasema kwamba unapoamua kuwekeza kwenye hisa, tajiri mmoja anaitwa Warren Buffett anasema kama hauwezi kukaa na hisa miaka 10, basi usikae nayo hata dakika 10. Hizi kupanda na kushuka kwa hisa sasa hivi zinatakiwa zisikushtue sana. Wewe unatakiwa kuwa na malengo, miaka 10 ijayo itakuwa wapi? Tukirudi nyuma miaka 10 iliyopita, inawezekana ilikuwa 560 around muda huo, na watu waliiona ni hela kubwa kubwa sana. Lakini sasa hivi hisa hiyo ambayo zamani ilionekana 560 ni hela kubwa, sasa hivi thamani yake inauzwa kwa shilingi 1,000 ambayo inakaribia kudouble fedha ambayo watu walinunua miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo inawezekana miaka 10 ijayo pia bei ikawa 2,000 na tukaona tulionunua sasa hivi kwamba angalau tulinunua bei ikiwa chini. Kwa hiyo mimi ninapenda kuwaambia watu kwamba unapoamua kuwekeza katika soko la hisa, zifanye kama sehemu yako ya malengo ya muda mrefu, miaka 10 na kuendelea, ili tunasema kwamba the market will always correct itself and the prices will go up. Yani soko lina tabia ya kujirekebisha lenyewe na bei zitapanda tu. Kwa hiyo usitake kusubiri bei itashuka lini na bei itafanyaje. Wewe angalia malengo yako ni nini. Lengo lako unapowekeza kwenye hisa ni nini? Kwa mfano, mtu mwingine anataka awekeze kwenye hisa mpaka gawio litoshe kumtunza mwaka mzima. Let's say unatumia milioni 1 kwa mwezi, unataka upate gawio litakalo kutunza mwaka mzima ambao ni milioni labda 12. Kwa hiyo utawekeza hadi siku gawio litakalotoka liweze kutunza mwaka mzima. Kwa hiyo malengo yako zaidi yanasemaje, lakini pia kukaa na hisa kwa muda mrefu. Hiyo ukiwa umeweka vizuri hayo mambo mawili, kupanda na kushuka kwa bei za sasa hivi hakutakusumbua sana. Kwa hiyo I suggest jamani, tuendelee, weka bajeti yako kila mwezi, kama ni asilimia 10, asilimia 20 kila mwezi nunua, haijalishi bei iko juu, bei iko chini, kwa sababu mwisho wa siku bei itakuja iongezeke.
Asante sana Rehema, na nahisi tumejibu swali la Muriba. Tumkaribishe Amiri Thabit, alikuwa na swali. Amiri.
Haya, asante. Na ninaona kwenye uwekezaji wa Timiza hamna labda ID au certificate. Sasa mfano kama mtu amefariki mwekezaji, familia yake itajua vipi kwamba, yani kwa fupi, yani mali zake zitakuwa vipi sasa, inaendelezwa vipi? Hilo la mwanzo.
Okay.
La pili, hilo la mwanzo. La pili, nataka nijue tofauti ya mutual fund na money market fund.
Okay, karibu Amiri, asante kwa maswali yako. Swali la kwanza, Timiza hatuna certificates wala hatuna vyeti ambavyo vinathibitisha uwekezaji wa mtu. Labda tuseme turudie tu mwaka 2021 DSE nao wali opt ku abandon hizi share certificate kwa ajili tu ya kwenda ya kuwa green, yani ya kupreserve dunia yetu, kwa sababu tunajua makaratasi yanatumika kwa kukata miti. Sasa tukiwa tunazidi kukata miti kutengeneza makaratasi kwa kila siku, watu wanavyonunua na kuuza share, ina maana kwamba tunakuwa tunaharibu dunia yetu. Lakini sasa mwekezaji huyo familia yake itajuaje kwamba mwekezaji huyo amewekeza sehemu fulani na wanatakiwa kupata zile faida ambazo marehemu au mpendwa wao alikuwa anawekeza? Ndio maana kwenye kuna kipande muhimu ambacho nilikuwa nasisitiza kipindi namfundisha dada Anita kwenye kufungua akaunti ya uwekezaji ya Timiza ni kwamba next of kin. Next of kin jamani, sio mtu ambaye atarithi zile mali. Ukiwekeza na Timiza, kama kuna ile faida ambayo tunasema ni surplus imepatikana ndani ya mwaka ambao tunatakiwa kurudisha, Kuna wawekezaji ambao labda information zao zitakuwa ziko outdated, tutashindwa kulipa, kwa sababu tunajua mtu akishafariki akaunti yake ya benki inakuwa imefungwa. Sasa tukishindwa kulipa hiyo hela, lazima tumtafute yule mtu. Kama namba yake ya simu imefungiwa kwa sababu ya hiyo kusema kwamba amefariki, yule next of kin ndo atatusaidia kutupa taarifa kwamba bwana, huyu mtu hatupo naye. Sasa yule ndo ambaye tutamtumia kuwataarifu ndugu zake kwamba bwana, mwekezaji fulani alikuwa na uwekezaji kwenye mfuko wetu wa Timiza, na wakishaleta zile document zote, kuna process ambazo tulikuwa tunazifuata za kisheria za jinsi ya kumhamishia mtu, iwe ni hisa, iwe ni vipande vya Timiza, iwe ni hati fungani. Kuna sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia wale walengwa kufaidika na uwekezaji ambao ulioachwa na mpendwa wao. So tunapenda kusisitiza kama mtu alisahau kuweka au alikuwa hajui nini maana next of kin, tunapenda kuomba kwamba kwenye ile sehemu tuweze kuiweka, kwa sababu wale ndo watu ambao watakuja kuwasaidia kipindi tukishindwa kumpata yule mwekezaji mwenyewe. Na kitu kingine kwamba yes, kwamba endapo watakuwa wakipata ile namba ya account au wakijua kwamba bwana mwekezaji wetu ndugu yetu huyu alikuwa anawekeza Timiza, basi wanaweza wakaja na zile documents za kuprove kwamba kweli huyu mtu alikuwa anawekeza Timiza. Hizo tunazungumzia ba receipt ambazo alikuwa anapata au message ambazo zilikuwa zinakuja za uwekezaji. Hizo nazo zinaweza zikamsaidia, zinaweza kusaidia kujua kwamba okay, kwa bwana mtu fulani alikuwa anawekeza kwenye Timiza na tumekuja kufuatilia uwekezaji wake kwa sababu mtu huyu kwa sasa hatuko naye. So tuwaondoe shaka tu kwa wote ambao walikuwa wanawekeza au walikuwa wanawasaidia watu wengine kuwekeza, ni kwamba endapo mtu huyo atatangulia mbele ya haki, basi tunaweza kumsaidia, tukasaidia ndugu zake kupata kile ambacho walikuwa wanastahili. Asante, na nitakuwa nimejibu swali lako la kwanza.
Eh, tayari umejibu hela. La pili
Yes, haya, swali la pili ilikuwa ni kuhusu tofauti kati ya mutual fund na money market fund. Kwenye okay, mutual fund hii ni fund ambayo let's say kama Timiza ni kwamba wawekezaji wote wanakutana with one goal ya kutengeneza profits, na profit hizo zinakuwa generated through fund manager ambaye anakuwa na set investment strategy zake kwamba anawekeza labda kwenye government bonds, kwenye corporate bonds, kwenye equities na kwenye fixed nini tunaita fixed income instruments. Lakini kwenye money market fund hizi ni uwekezaji au ni fund ambazo zenyewe specifically zina invest kwenye short term securities. Hapa tunazungumzia treasury bills, tunazungumzia tunaita fixed deposits, yani kwenye uwekezaji ambao dhana zake au ukomo wake ni chini ya mwaka mmoja. So unaona kwamba kuna money market fund ambazo zinaanzishwa zenyewe strictly wana invest kwenye sehemu ambazo uwekezaji wake hauzidi mwaka mmoja. So mutual fund huku kuna upana mkubwa kwamba unaweza ukainvest kwenye hizo money market instruments, lakini pia unaweza kuinvest kwenye fixed income instruments, lakini unaweza kuinvest kwenye equities au shares. Lakini money market fund ni kwamba ni fund zenyewe ambazo strictly zinawekeza kwenye short term securities, yani kwamba uwekezaji wa muda mfupi. Na hii sinakuwa nimejibu swali lako tena na hilo.
Eh, asante kidogo hapo na nini collective investment scheme na nanye nijue.
Okay, collective investment scheme ndo hizi zote mbili. Yaani collective investment scheme ni yenyewe ni a general term kwamba ni uwekezaji wa pamoja. So kwenye huo ndani ya uwekezaji wa pamoja sasa ndo kuna category zake. Kuna hizo mutual funds, money market funds, ziko funds za aina mbalimbali. So each fund inakuwa ina specific strategy zake au specific goals zake za jinsi ya kurudisha return kwa wawekezaji. So collective investment scheme yenyewe inakuwa ni general term to kuelezea kwamba huu ni uwekezaji ambao unafanyika na watu wengi wanakusanya hela zao kwa fund manager, na fund manager anakuwa na set investment strategies ambazo zitasaidia kufikia malengo ambayo wale wana vipande wote watakuja kupata faida yao baada ya muda fulani. Ningependa kumkaribisha kama tayari nishamaliza swali la Amiri, napenda kumkaribisha Judith kwa swali.
Asante. Nilikuwa na swali kuhusiana na huu mfuko wa Timiza.
Faida inayopatikana inakuwa calculated on a monthly basis au annually? Na je, hii faida inakuwa compounded? Na kama inakuwa compounded ni kwenye monthly au annually? Asante.
Okay, sawa. Okay, faida ya Timiza inakuwa calculated annually, yaani kwamba tukisemea 13.5 ile ni return ambayo inapatikana ndani ya mwaka. So kila siku huwa tuna post trend, yani kwamba okay, kwa leo tumepanda kwa asilimia fulani, kwa leo tumepanda kwa asilimia fulani, ili kuweza kufikia ile lengo la 13.5 ambayo tumejiwekea. So utakuwa unaona kwamba kwenye ripoti zetu ambazo tunazitoa kunakuwa kuna ripoti ambayo tunakuwa tuna break down ile 13.5, tuna break down each day ili mwekezaji aweze kuona kwamba okay, kila siku hela yangu inakuwa na inakuwa kwa asilimia fulani. Lakini kwenye upande wa kuwa compounded, Timiza Fund kwa sasa haiko compounded kwa sababu faida ambayo inapatikana ni ile in general ambayo inapatikana kwa mwaka ni 13.5, ambayo itapatikana mwaka unaofuata inategemea sasa na trend ya mwaka huo. Ndio maana tunasema benchmark ni 13.5, lakini inaweza ikaongezeka mpaka 15% kutegemeana na performance ya equity market pamoja na bond market. So ina maana kwamba unavyowekeza na Timiza unakuwa unajua kabisa kwamba okay, kwa mwaka huu nimepata 13.5, mwakani ukawa ni mwaka mzuri kwenye soko ukapata 14.5, kwa mwaka unaofuata tena ukawa mwaka mwingine mzuri ukapata 15. Ina maana kwamba inaendelea kukua as the fund inavyozidi kuinvest kwenye soko la hisa na pia kwenye soko la hatifungani. So kwa sasa mfuko wa Timiza return zake haziko compounded, lakini mtu wale ambao wanafanya reinvestment kwamba ile faida ya surplus badala ya kurudishiwa cash, ile faida ya surplus inakuwa inarudi, tunakununulia units nyingine. So kama ulianza na units 100, ina maana kwamba tutakununulia by units 10, kwa hiyo utakuwa na units 100 na 110. So ina maana tunapokuja kupiga calculations za faida za mwakani tutakupigia kwa units 110, so units 100. Lakini hiyo ni kwa ule upande wa reinvestment. Nahisi nakuwa nimejibu swali lako, Judith.
Ndiyo, asante.
Sawa, karibu. Kama kuna mwekezaji mwingine mwenye swali,
Hello? Ya, nilikuwa na swali.
Karibu.
Ya, najua kwamba nani mutual funds zimekuwa nyingi sana. Sasa nyie kama Zan Securities kwa upande wenu mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba naendelea ku maintain hawa wateja wenu waliokuwepo na mnawezaje kuongeza watu wengine ili waweze kuwekeza kwenye mfuko wenu?
Oh, okay, asante Anthony. Yes, kulikuwa kuna trend ya kuongezeka kwa mifuko ya uwekezaji pamoja kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu. Kuna mifuko baadhi imeendelea kuanzishwa, lakini sisi kama Zan Securities tumejipangaje? Kwanza tuhakikishe kwanza ni upatikanaji au availability ya mfuko wetu au tuseme easiness, kwa sababu tunajua kwamba mwekezaji ili aweze kuwekeza akiwa na amani, ikiwa rahisi kuwekeza, isije ikawa ngumu tena kwake kuwekeza. Kwamba kama tulivyoanzisha hii application yetu, tulivyoanza tulikuwa tunatumia system ya makaratasi kipindi cha IPO, kwamba wawekezaji walikuwa wanakuja ofisini kusubscribe au kwenye maeneo baadhi ambayo tulikuwa tumeallocate, lakini mpaka sasa hivi tuna application online portal, lakini pia tunaweza kuwafikia wawekezaji kokote walipo. Ina maana kwamba tunaweza tuka capture a lot more investors kwa kutumia application, kwa sababu mtu akiwa Mwanza, akiwa Mbeya, akiwa Mtwara, Arusha, wote wanaweza kuwekeza na wote wanaweza kupata faida kama mtu aliyekuwepo Posta, kwa sababu zamani ilikuwa mtu wa Posta ndio alikuwa anapata faida kwa sababu yeye anaweza kuja kununua ofisini, lakini sasa hivi kwa sababu kuna application ambayo tunajua sasa hivi kwenye survey ambayo ilifanywa na FinTech Finscope ni kwamba at least 70% ya Watanzania wote wanatumia smartphones, na ukitumia smartphone ina maana kwamba application kama ya Zan Invest unaweza ukaipata, na hiyo tumejiposition ili kuendelea kupata wateja wengine, lakini pia hata hizi nani tunazokuwa tunazifanya kila siku, kama leo hii tuko kwenye webinar, kwamba tunaendelea kupata wawekezaji wengine wapya, kama dadangu Anita alikuwa anaulizia jinsi ya kufungua akaunti yake ya Timiza. Kwa hiyo tunazidi kupata kila siku wawekezaji wapya ambao wanaweza wakawekeza kwenye Timiza na wao wanaendelea kuspread hiyo information kwa kupitia ndugu zao, kwa sababu zamani ilikuwa kwamba okay, mimi nawekeza kwenye Timiza, naweza kumsaidiaje mamangu ambaye yuko mbali?
Mpaka nimjazishie mafomu inakuwa ni muda mrefu, lakini sasa hivi mtu anaweza akaspread through the word of mouth kwamba bwana, unaweza ukawekeza kwenye Timiza kwa kupitia Zan Invest. Lakini pia tuna matangazo yetu ambayo tunazidi kuyarusha kwenye radio mbalimbali, social media zetu zote kama zinavyoonekana kwenye YouTube, Twitter au sasa hivi inajulikana kama X, Instagram, TikTok. Tunazidi kurusha matangazo na kutoa information ili tu kuendelea kujiposition vizuri kwenye market na kuendelea kupata wateja zaidi na zaidi. Umeona swali kutoka kwa Joe Kata.
Yes, asante. Na naomba kwanza samahani nimekutia katikati, ila nilikuwa naomba kuuliza kuhusiana na hii, kuna hii annual income, maana ulisema kama unaanza sijui na shilingi milioni 1, alafu kuna investment nadhani unaanza na shilingi 10,000, kama nitakuwa nimekosea hapo utanirekebisha. Lakini pia kisha nipo ufafanuzi wa hiyo, nilikuwa naomba kuboresha kama swali kwa Judith pale aliulizia kuhusu mambo ya hiyo nani calculations inakuwa calculated annually na aliuliza kama inakuwa compounded, ukasema hayu compounded. Sasa nataka kujua kwamba hii asilimia 13.5 na kama ni kwa investment, yani unaanza na shilingi 10,000 unaweka kila siku kila siku, na je, nikiweka ile mara moja tu na ambaye atakuwa na invest kila siku, hii asilimia itakuwa ni sawa kwa wote?
Sawa, labda tuanze na swali lako la kwanza la annual income na reinvestment. Okay. Annual income ulikuwa sahihi kwamba kianzio chake ni shilingi milioni 1. Yenyewe iko kwamba umewekeza shilingi milioni 1 yako leo unatimiza. Ikishafika mwisho wa mwaka kuna surplus baada ya kufunga vitabu vyetu vya uhasibu, inawezekana kuna surplus imepatikana kwenye mfuko. Sasa ile surplus hatuwezi kusema mfuko i retain. Ita retain kama instructions kutoka kwa mteja. Sasa ndio kwamba mtu amechagua annual income, ina maana ile surplus tutairudisha kwa yule mteja, kwa sababu yeye alichagua mwanzoni anataka kupata annual income. Lakini kwa yule mteja ambaye alichagua reinvestment, kwamba ile hela ambayo sasa ya surplus imepatikana hii inabidi apewe mteja. Sasa yeye kwa sababu amechagua reinvestment, hiyo ni instruction kwetu kwamba ile hela ambayo anatakiwa kurudishiwa tunaiconvert kuwa units za yule mteja, na hizi zile units tutaziconvert kwa kulingana na price ya unit ya ile siku husika. So kama siku husika price ya unit ni 115, ina maana kwamba tutamnunulia units nyingine kwa bei ya shilingi 115 na tutamuongezea yule mteja. Tukirudi kwenye swali la compounding, unasema kwamba mteja aliyewekeza 10,000 kwa mara moja na mteja ambaye anakuwa anawekeza 10,000 kwa kila siku, return yao kama itakuwa sawa. Return kwa mwaka tumesema ni shilingi ni asilimia 13. Ina maana mwisho wa mwaka bei ya kipande itakuwa imereflect hiyo 13.5, au kama kukuwa kuna hiyo surplus, tutachukua ile appreciation ya price ya kipande plus hiyo surplus ndo tutapata total return. Sasa aliyewekeza shilingi 10,000 tu, ina maana yeye atakuwa na ongezeko la shilingi asilimia 13, lakini anayewekeza 10,000 kwa kila siku, yeye of course atakuwa na upper hand, kwa sababu kumbuka yeye au mtaji wake unakuwa kila siku anauongeza. Wewe utakuwa umeongezeka kwa shilingi 13 kwa shilingi 10,000, lakini huyu mwingine kwa siku 365 ni almost milioni 3 hiyo ameweza kuisave. Lakini sasa zile units ambazo anakuwa nazo, kama kutakuwa kuna surplus, ina maana yeye anajiwekea upper hand ya kwamba units zake zinaweza zikampa surplus kubwa kuliko ile aliyowekeza 10,000 tu kwa mara moja. So yeah, kutakuwa kuna tofauti kwa yule ambaye aliwekeza 10,000 tu na yule ambaye anawekeza 10,000 kwa kila siku.
Ah, okay. Ni natamani ni hapo kwenye reinvestment hiyo nimeshaelewa kwamba reinvestment kwamba ile nani yako mtaitumia tena kumnunulia mtu vipande. Kwa hiyo hiyo tuiite ni zite capital gain.
No. Capital gain ni pale bei ya kipande inavyokuwa. Let's say tuchukulie mfano, mwanzoni wakati kipindi tuko kwenye IPO kipande tulikuwa tunauza shilingi 100, lakini sasa hivi ukija kununua kipande cha Timiza au ukija kuuza kipande cha Timiza utakuja kukuta bei iko shilingi 112. Ina maana hiyo ndo capital gain kwamba uliweka shilingi 100 lakini within a year imeweza kupanda mpaka shilingi 112. Sasa una realize hiyo increase ni mpaka uviuze. Ukiwa umeendelea kuvihold, ina maana profit yako inaongezeka on paper. Ukiviuza ndo unaweza ukarealize hiyo ongezeko la asilimia 12 au ya 12 mpaka sasa hivi tulipofikia, au kama ukija kuviuza baada ya mwaka Ukapata hiyo asilimia 13, ina maana ukiviuza vipande vyako ndo utarealize ile profit yako. Lakini ile ambayo tunasema tunairudisha, ile tunasema ni surplus, yani inakuwa ni let's say baada ya mwaka mzima kuisha, kuna profit imepatikana kwenye mfuko, ile profit ndio ambayo inakuwa inarudi inaongeza bei ya kipande, lakini ile ya mwisho tunaita ni surplus. Sasa ile pale badala ya kurudishia wewe ukachagua kwamba bwana, mimi yule ambayo mnataka kunirudishia naomba irudi kwenye mfuko wangu niendelee kuviwekeza. So tunaendelea kuviwekeza kwenye mfuko wako, tunakurudia units nyingine zinaendelea kuji multiply.
Okay, na swali la mwisho kidogo hapo kwenye hizo kwenye hizi nani hizi fund tunazofanya, nachotaka kuongelea ni statement.
Okay.
Kwa mfano kama unatumia akaunti ya benki unaweza ukadownload hiyo tunasema ni bank statement. Sasa kwa mfano mimi nimechagua investment labda leo nikawa na invest na invest, yani I don't track kwamba kila siku nime nini nimeingiza nimenunua za shingapi na lini, nikafanya nikawa nanunua tu, yani ile simultaneous, let's say for 3 years, kuna sehemu naweza nikapata statement hata kama nilikuwa si track kila siku?
Ya kwenye kama unatumia application unaweza ukaingia kwenye application, kuna sehemu, kuna icon ambayo imeandikwa get statement au kuna icon imeandikwa statement. Ukiclick au ukiinitiate hiyo button utaweza kupewa statement yako, utachagua sasa timeline yake. Kama hivyo umesema umewekeza kwa miaka 3, so utaanza kwa tarehe from, utaweka ile tarehe ambayo ulianza uwekezaji to ile tarehe husika ambayo unataka kujua kwamba mpaka leo hii nimewekeza shilingi ngapi, na ile statement ambayo itakuwa generated itacover transaction zako zote ambazo zimeweza kupatikana. Lakini labda let's say utumii app, unaweza ukatu contact tukakugeneratea statement yako tukakupatia ili uweze kukeep track ya investment yako. Lakini pia kuna transaction history unaweza ukaiona kwenye app kwamba ukaangalia transaction zote ambazo umeweza kuzifanya. Kama kutakuwa kuna any discrepancies kwamba kuna nani ambao huioni au uliweka na una proof yake, please naomba tutafute, tutakusaidia na tutasolve hiyo changamoto.
Asante.
Ya, ningependa kutoa dakika chache maana tayari tumeshazidi muda. Conversation ilikuwa ni nzuri. Nashukuru kwa maswali yenu, lakini pia nipende kumshukuru Darehema kwa kuwa nasi for almost now two, no, one hour and a half ameweza kuwa nasi. Tumemsikiliza, ameongelea mambo mengi kuhusu uwekezaji, jinsi ya kuweza kujikomboa kwenye umaskini kwa kupitia uwekezaji. Na tumejifunza strategies mbalimbali. Key points tatu za kuondoka nazo ni discipline, consistency na savings. Ndio vitu ambavyo tunaondoka navyo leo. Yes, labda ningemkaribisha Darehema aweze kutoa maneno machache kabla tujafunga.
Nipende kuwapongeza wote ambao mmeweza kushiriki darasa hili na ninaamini kwa sababu tumepata elimu tunaenda kutendea kazi. Kwa sababu tunasema tofauti ya jana na leo, mahali ulipokuwa jana na ulipo leo ni taarifa ambazo unazipata. Kwa hiyo ninaamini kwa taarifa hizi ambazo umeweza kuzipata hapa, basi utaenda kufanya maamuzi mazuri ya kuendelea kuwekeza kwa mwendelezo, kwa nidhamu na tukiendelea kuweka akiba ili tuweze kufikia malengo yetu, na niwatakie wakati mzuri sana. Asanteni sana.
Asante dada Rehema. Kipindi tunakaribia kufunga, ningependa kuwakaribisha wawekezaji wetu kutembelea social media pages zetu kwenye YouTube, maana session yetu ya leo kwa wale ambao walichelewa tutaiupload kwenye YouTube baadaye, lakini pia kwenye social media zetu za Twitter ambao sasa hivi inajulikana kama X au Instagram na TikTok, muweze kutufuatilia, maana tunazidi kupost taarifa mbalimbali kama information kama za market ilivyo perform wiki iliyopita tunaweza kuziupload kwenye mitandao yetu yote, lakini pia tuendelee kuwakumbusha wawekezaji wetu kuendelea kufanya uwekezaji kwenye Timiza Fund kama alivyosema Darehema, tuitumie kama moja ya savings account zetu kwamba kiasi fulani ambacho tunapata tuweze kuweka kidogo kwenye Timiza ili iweze kutusaidia pale ambapo tutapata changamoto au kwa wale ambao tunajiandaa kwa ajili ya kustafu tuweze kuitumia kipindi tumefika uzeeni. Lakini pia tuendelee kufungua akaunti za CDS, maana sasa hivi tunaweza kuona kuna makampuni kama CRDB, Nicol, MKCB zimeweza kufanya vizuri kwenye nusu mwaka huu wa mwaka wa 2025. Tuendelee kuwekeza, tufungue akaunti zetu kama tulivyosema, wakati ni sasa, ni muda huu wa kuweza kupata faida ambazo zinakuja na Zinakuja kwenye uwekezaji wa hisa. Lakini pia BOT wameweza kutoa kalenda mpya ya minada ya hatifungani ambayo kwa wiki ijayo kutakuwa kuna mnada wa miaka 5. Tungependa kuwakaribisha wawekezaji wetu wote ambao wanataka kufungua akaunti zao za BOT CDS waweze kuingia kwenye application yetu ya Zan Invest au kuingia kwenye online portal yetu kupitia website yetu ya Zan Securities, waweze kujaza fomu za kufungua akaunti zao, waweze kufungua akaunti zao za uwekezaji wa BOT, waweze kuenjoy au kupata faida ambazo zinakuja na uwekezaji wa BOT. So kwa kusema hayo, ningependa kuwashukuru wote kwa kujoin kipindi cha leo. Tukutane tena wiki ijayo ambapo tutakuwa tuna mada nyingine. Muda ni ule ule, Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka pale kipindi kitapoisha. Niwashukuru sana kwa kuwa nasi na mchana mwema.
Asante.
Basi. Ilizima. Ilizima. Yeah.